Mi nataka kusema tu kwa ukweli na niseme tu as a responsible leader, I can't as a leader, mimi siwezi kuambia watu kama kiongozi eti mchukue panga, mchukue sheria kwa mikono yenu, eti mtafute kisu, sijui mfanye nini. Hayo siwezi kufanya, lakini nataka kuwashauri viongozi wa serikali kama mtu ambaye amekuwa katika hiyo sekta ya security kwa miaka 5 na ninaelewa nchi yetu. Hii mchezo mnaanza hapa, hii mchezo, hii sarakasi mnafanya hapa ya kuingiza siasa kwa security, mwishowe mtalipa bei kubwa sana nyinyi wenyewe, kwa sababu security na siasa, hiyo mambo haiwezi kwenda pamoja. Kama unaweka amani, weka kila kitu vile iko. Sasa polisi wanaambiwa wafanye mambo ambayo ni aibu. Eti county police commander wa Kisii anasema hawezi kuact kwa hiyo mheshimiwa mjumbe ako hospitali eti hajapata P3. Anadanganya kila mtu mpaka wakubwa wake, na hajaenda huko yeye mwenyewe. Huyo mheshimiwa amepigwa, ako hospitali, ni mtu alichaguliwa na watu. He has not gone there. Even any of his senior officers have not gone there. Polisi sasa wamekuwa complicit to crime, eti kwa sababu kuna mtu mkubwa ndiye anatuma watu kupiga watu Kisii, kuua watu Kisii. Shirikiane sisi wote. Jana mliona wakati sisi watu wa upinzani tulikuwa tunasema mambo ya budget, na sio sarakasi tu, tunasema kwa sababu tunajua shule iko shida, walimu wakuu wanashindwa kuendesha shule kwa sababu hakuna pesa ya capitation inaenda huko. Sasa pesa ni kupora na kuonga watu, hiyo ndio kazi kubwa. Ita watu pale uwapee pesa shilingi 10,000 kila mtu. Ita watu huko wapee pesa, wewe ndio mkubwa, weka watu kwa laini wapee pesa. We can't develop our country that way. We will develop our country by being disciplined. Na hii kodi, kodi kila wakati, kodi ya rent itoke 7.5 iende 10, kodi kwa M-Pesa, kodi kwa kila kitu. Na huyu mwananchi anaitisha hiyo ndio analipa kodi housing, ndio analipa kodi ya SHA, ndio analipa.